Sana watu wanajua, ndio maana mkisikia maneno mnaona sitikisiki. Kwa hiyo kama kuna machifu, na mimi niko kwenye damu ya machifu. Na hatapata shida, ni mwana Kyela, anawasaidia na Kyela. Kimoja tu anatakiwa ajue, kwenye ilani yangu ya utekelezaji nitaandika yote, utoe wewe, atoe mwingine, aanzishe ligi mwingine, nitasema nimeanzisha ligi, wote wanafanya kwa jina langu. Mimi hapa ni kama yule aliyesema hakuna atakayefika kwa Baba bali kupitia kwangu mimi. Msiwe na wasiwasi, mimi nipo kwa ajili ya Kyela na wote tupo kwa ajili ya Kyela. Tunachoangalia ni faida tunayoipata. Nani anapata faida? Mimi. Anakuja mtu mmoja anasema nataka labda nikusaidie au nakuja kujenga le jengo fulani, anatoa simenti, alafu mimi wakati wa utekelezaji wa ilani nataka niwaambie, nitaandika nimejenga jengo hili ambalo mtu fulani na fulani walisaidia kufanya nini, kufanya haya. Ndio ukweli. CCM oye! Kwani kuna mbunge mwingine? Mtekelezaji wa ilani si ni mimi? Akitokea mtu akaja jinsi akawaita kina mama akasema leteni hapa niwatengenezee akaunti na waletea pesa, nitaandika mimi nimetekeleza ilani kwa watu kuingiza pesa kwa kina mama na kuifaidisha Kyela. Mtu pekee ambaye anafaidisha Kyela anaitwa Ali Mlagira Jumbe, atakuja kufanya nini? Si nimewakaribisha mwenyewe? Na sitaandika barua kuwachongea, nitaandika barua ya kuwasifu na kuwapa shukrani. Hiyo ndio barua nitakayoandika kwenda. Kyela ni salama. Kyela inaenda kubadilika, maana tumeita watu wote waje washiriki kwenye maendeleo, wasishiriki kuja kutuzika tu, washiriki. Na hayo hayawezi kupatikana kama mbunge sio Ali. Yanapatikana kwa sababu mbunge uliyempa anaitwa Ali, anaitwa Kinanasi. Mwisho,